Kupitia redio wa shirika Afrika Mashariki na Kati. Tunaanzia kule Tanzania. Serikali ya Tanzania imesema nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na nchi za Jumuiya ya SADC, yaani Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, hazijafumba macho kuhusu kukwamua mzozo unaoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao umesababisha maafa, huku baadhi ya raia wakilazimika kukimbilia nchi jirani. George Njogopa na taarifa zaidi.
Akiwa katika hitimisho la ziara yake ya kiserikali nchini Afrika Kusini, Rais Samia Suluhu Hassan amesema mzozo mashariki ya Kongo ni jambo linaloendelea kuzisumbua nchi za kikanda na kila wakati zinajishughulisha kutanzua mkwamo huo wa hali ya mambo. Rais Samia ambaye alikuwa akizungumza na waandishi wa habari akiwa pembeni na mwenyeji wake Rais Cyril Ramaphosa amedokeza kwamba kila wakati viongozi hao wa kikanda wanapokutana, suala la amani ya Kongo limekuwa sehemu ya kipaumbele chao. Ingawa kumekuwa na shutuma kuhusu nchi hizo za kikanda jinsi zinavyoburuta miguu kutafutia majawabu mzozo huo, Rais Samia ametaja mkazo unaochukuliwa na nchi hizo akitolea mfano namna Jumuiya ya Afrika Mashariki ilivyopeleka jeshi lake la kulinda amani, akisema hiyo ni sehemu ya hatua ya kuleta utulivu katika nchi hiyo jirani.
Kwa kweli kama East Africa tuna mpango kabambe wa kufanya eneo lile libaki salama. Kwa hiyo hatujafumba macho kupitia SADC, kupitia East Africa, wote tuko DRC kuhakikisha eneo lile linabaki salama,
Kuhusu mzozo huo unavyotatiza shughuli za kimaendeleo nchini Kongo kwenyewe na mataifa mengine jirani, Rais Samia ambaye anajiandaa kuadhimisha miaka 2 tangu achukue hatamu za uongozi ametaja mpango wa serikali yake inavyokusudia kuliunganisha taifa hilo na ujenzi wa reli ya kisasa. Amesema hilo linaongeza msukumo wa kuona kwamba taifa hilo linakuwa lenye amani na utulivu.
kwamba tuweze kuuza bidhaa kupitia hiyo reli, alafu itakuwa na matawi kwenda Rwanda, itakuwa na matawi kwenda kwengine.
Taifa lake likiwa moja ya mataifa yanayochangia vikosi vya kikanda vinavyolinda amani nchini Kongo chini ya mpango wa ujumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO. Rais Cyril Ramaphosa ameashiria utayari wa taifa lake kuendelea kushirikiana na mataifa mengine ili kuleta utulivu huko Kongo.
As for us, as South Africa and indeed Tanzania as well,
Kwa upande wetu Afrika Kusini na kadhalika Tanzania, tutaendelea na ujumbe wetu wa amani chini ya mwavuli wa kimataifa kwa sababu sisi ni waleta amani na wajenzi wa amani. Kwa hiyo tutaendelea na mchakato wote.
so we will continue with that whole process.
Katika mkutano wa mwezi uliopita uliofanyika katika mji mkuu Burundi, Bujumbura, viongozi wa jumuiya ya kikanda Afrika Mashariki walitoa wito wa kusitisha mara moja mapigano hayo yanayochochewa na makundi ya waasi. Kundi la waasi la M23 limeteka sehemu kubwa ya jimbo la Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo katika mashambulizi ya ghafla tangu Oktoba 20 mwaka uliopita na kuzidisha wasiwasi katika maeneo kadhaa ikiwemo mji mkuu wa jimbo hilo Goma. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na muda si muda tutakuletea ripoti ambayo imezua wasiwasi miongoni mwa wananchi nchini Tanzania. Lakini kwa sasa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametangaza msaada wa moja kwa moja wa dola milioni 150 kwa kanda ya Sahel wakati alipozuru Niger jana, akitafuta kuimarisha uhusiano na nchi hiyo ambayo mpaka sasa imeepuka wimbi la hivi karibuni la mapinduzi ya kijeshi na mamluki wa Kirusi ambao wameingia katika nchi jirani. Maelezo zaidi anayo Sylvia Mwehozi.
Ziara ya Blinken imefanyika wakati nchi za Mali na Burkina Faso zikiwa bado katika hali tete na kila moja ikiwa imepitia mapinduzi mara mbili ya kijeshi tangu mwaka 2020. Nchi hizo mbili ambazo ni jirani na Niger pia zote zimewatimua wanajeshi wa Ufaransa kutoka ardhi yake na kuomba usaidizi wa kijeshi wa Urusi, huku kukiwa na ghasia zisizokwisha zinazofanywa na wapiganaji wenye itikadi kali za Kiislamu. Blinken ameitaja Niger kuwa mfano wa ustahimilivu, mfano wa demokrasia na mfano wa ushirikiano, lakini akionya kwamba kuongezeka kwa mamluki wa Urusi katika kanda hiyo hakutakwenda vyema kwa nchi zinazowakumbatia. Mara baada ya kufanya mazungumzo na rais wa Niger Mohamed Bazoum, Blinken alitangaza msaada wa dola milioni 150 kama usaidizi mpya wa kibinadamu kwa kanda ya Sahel, ikiwemo Niger, moja ya nchi maskini duniani.
That assistance will support the provision of shelter, essential health care, emergency food, safe drinking water, sanitation, hygiene services, and vulnerable refugees and asylum seekers evacuated to Niger.
Msaada huo utasaidia utoaji wa makazi, huduma muhimu za afya, Chakula cha dharura, maji salama ya kunywa, usafi wa mazingira na pia utasaidia wakimbizi walio hatarini na wanaotafuta hifadhi waliohamishwa Niger.
And I have to say, the generosity of Niger to refugees and displaced persons
Na lazima niseme ukarimu wa Niger wa watu wake kwa wakimbizi wengi, watu wengi waliokimbia makazi ni wa ajabu.
We are also supporting investments.
Pia tunaunga mkono uwekezaji katika usalama wa muda mrefu wa Niger.
We are also supporting investments in the long-term security of Niger.
Niger, mojawapo ya nchi maskini zaidi duniani, imeshuhudia utulivu tangu kurejeshwa kwa demokrasia mwaka 2011 huku tawala za kijeshi zikichukua hatamu katika nchi jirani za Mali na Burkina Faso. Mali imeingia kwenye ushirika na Urusi na kuajiri kundi la mamluki la Wagner baada ya wanajeshi wa Ufaransa kuondoka kufuatia operesheni ya kijeshi iliyodumu kwa miaka 9. Burkina Faso ambayo ilishuhudia mapinduzi ya mara mbili mwaka jana pekee pia imetofautiana na Ufaransa, ingawa kiongozi wa kijeshi wa nchi hiyo na Urusi wamekanusha madai yakiwemo ya Ghana kwamba kundi la Wagner linaendesha shughuli zake nchini humo. Katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita, watu walio na misimamo mikali ya Kiislamu wamepanua operesheni zao katika kanda yote ya Sahel, eneo lililo chini kidogo ya jangwa la Sahara barani Afrika. Blinken alitembelea Niger baada ya ziara ya siku 2 nchini Ethiopia, ambako alisema kuwa taifa hilo linahitaji kupiga hatua zaidi katika utekelezaji wa mkataba wa amani na mkoa wake wa kaskazini wa Tigray kabla ya kurejesha uhusiano wake na Marekani.
Sylvia Mwehozi huyo. Turudi kwenye taarifa niliyokuahidi hapo mwanzo. Tanzania imeripoti kutokea kwa ugonjwa ambao haujafahamika ambao tayari umechukua maisha ya watu watano na wengine kadhaa wakiugua na kupata huduma ya matibabu mkoani Kagera. Mwandishi wetu Prosper Kwigize ametuandalia ripoti ifuatayo.
Mganga mkuu wa serikali Dr. Tumaini Nagu amebainisha hayo jana katika taarifa yake kwa wananchi kupitia vyombo vya habari, akieleza kuwa ugonjwa huo haujafahamika na serikali imeanza kazi ya kufanya ufuatiliaji.
Wizara imepokea taarifa za uwepo wa ugonjwa ambao bado haujajulikana mkoani Kagera katika wilaya ya Bukoba vijijini, kata ya Maruku na Kanyangereko, vijiji vya Bulinda na Butabayega. Jumla ya watu 7 wanasadikika walipata dalili zifuatazo: homa, kutapika damu, kutokwa damu maeneo mbalimbali ya mwili na figo kushindwa kufanya kazi. Watu watano kati ya hawa wagonjwa 7 wamefariki na wengine wawili wako hospitalini wanaendelea kupata matibabu.
Ugonjwa huo ambao dalili zake zinashabihiana na dalili za ugonjwa wa Ebola ambao hivi karibuni uliripotiwa nchini Uganda umesababisha taharuki kubwa kwa jamii nchini Tanzania, hususan mkoa wa Kagera na maeneo yake ya jirani.
Jina langu naitwa Pasco Nchunda, ni mdau wa maendeleo mkoa wa Kagera, napatikana hapa Bukoba, Tanzania. Mwanzoni siku ya juzi na jana kulikuwepo na wasiwasi miongoni mwa watu, lakini sasa hivi baada ya serikali kutoa taarifa kuhusu kwamba wanafanyia kazi na sampuli za watu waliofariki na ambao ni wagonjwa zimechukuliwa ili kuweza kuona ni nini hasa ugonjwa huo ni ugonjwa wa aina gani, basi wananchi wanaendelea na shughuli zao. Tunaishukuru serikali ya mkoa wa Kagera kwa sababu tayari wamewaondoa hofu wananchi kwamba serikali inashughulikia jambo hili, wananchi watulie, isipokuwa waendelee kuchukua tahadhari.
Waliopoteza maisha ni pamoja na mtumishi mmoja wa zahanati ya Maruku mkoani Kagera ambaye anatajwa kuwa ndiye aliyemhudumia mgonjwa wa kwanza aliyefikishwa katika kituo hicho cha matibabu. Tayari serikali imeamuru vijiji walipotoka wagonjwa hao kuwekwa katika uangalizi maalum na tahadhari mbalimbali zimetolewa kwa jamii ikiwemo kujiepusha kugusana mikono na kutowagusa watu wenye dalili za ugonjwa huo bila tahadhari. Prosper Kwigize, DW, Kigoma.
DW tunavuma kwa kishindo.
Rais wa China Xi Jinping anatarajiwa kufanya ziara nchini Urusi wiki ijayo, ikiwa ni hatua ya kuonyesha kumuunga mkono rais wa Urusi Vladimir Putin katika mzozo unaoendelea baina ya nchi hiyo na Ukraine. Mengi zaidi kuhusu ziara hiyo, huyu hapa Angela Mdungu.
Mkutano kati ya Xi Jinping na Putin umetangazwa leo Ijumaa na mataifa hayo mawili. Katika mzozo kati ya Ukraine na Urusi, China imekuwa ikijipambanua kama taifa lisiloegemea upande wowote licha ya kauli yake ya mwaka 2022 kuwa urafiki wake na Urusi hauna mipaka. China ilikataa pia kulaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya China, Wang Wenbin, amesema.
Katika ziara yake nchini Urusi, Rais Xi Jinping atakuwa na majadiliano ya kina na Rais Vladimir Putin kuhusu uhusiano wa mataifa haya mawili na pia watazungumzia masuala makubwa ya kimataifa na kikanda yanayozihusu nchi hizi. Watazungumzia pia kuhusu kukuza ushirikiano wa kimkakati. Kwa sasa dunia inaingia kwenye ukurasa mpya wenye dhoruba na mabadiliko ya karne yanayotokea.